Crazy Rocket now available on PMBet.
Unafahamu au nikufahamishe?
Hii ni Dozi Juu ya Dozi kwenye Cha Asubuhi.
Yep, dozi juu ya dozi. Dozi juu ya dozi. Kwenye dozi juu ya dozi leo tunajadili topic inasema je, ni kweli? Je, ni kweli marafiki ni chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika kama wadau mbalimbali wanavyosema?
Ah, kabisa. You are absolutely right, Madam Maria. Ni kweli. Wazungu wanasema you are absolutely right. Unajua shida ni moja, Maria. Ndoa ni ya watu wawili. Maana Mungu amewaleta wao kufanana kuwa mwili Yanapoingia mawazo ya marafiki kwenye ile ndoa ambayo ilishafananishwa na Bwana Mungu, ni shida kubwa.
mmoja. Hapo ndo shughuli inapobadilika.
Kwa sababu mawazo haya, Maria, watu wengi huwa hawajui. Mawazo haya huwa yanakuja katika pande mbili. Yanakuja katika pande chanya na pande hasi. Unajua unaweza ukawa na rafiki Maria, wewe unamuona akija kwako anaongea vizuri, kumbe anaumia.
Yes.
Ndoa yako inamuuma. Na mbaya zaidi, marafiki wamekuwa wanatokea sana kuwapenda wake za watu, kwa maana upande wa jinsia ya kiume yeye anampenda mke wa mtu. Lakini vile vile marafiki kwa upande wa jinsia ya kike wamekuwa wanatokea kuwapenda wame za watu.
Unajua shida ni moja. Mimi nasema kila siku. Pale ambapo unakuwa una mahusiano na mtu, unamhadisia rafiki yako kila kitu ambacho mumeo anakufanyia.
Shida Mume wangu kaninunulia hii gari ya new model. Kumbe bwana yule mtu anaumwa.
Mume wangu ameniambia nijiandae, leo tutaenda kula dina. Mume wangu ananiambia tu, mume wangu kanitumia, mume wangu kanitumia.
Mara message ikiingia mwama, mume wangu milioni 3, milioni 3 mume wangu.
Mwingine anaenda extra na screenshot anatuma kwenye groups za marafiki, anatuma kwenye status.
Nimepewa zawadi ya gari.
Nimepewa zawadi ya gari, nimepewa nini, nimepewa nini. Anaonesha dhahiri, anaonesha wazi.
Mtu hata sambusa tatu hajainunuliwa kuletewa zawadi. Wewe umepewa gari ndinga. Maria, maisha haya ni maajabu ya dunia. Na urafiki watu wengi wanajua. Urafiki uishie kwa mapendo ya rohoni, kwa maana unampenda, lakini sio kumuhusisha kwenye maamuzi Ya ndani.
Ya ndani. Yes. Mama yangu mimi alikuwa amezoea kuniambia kitu hiki hapa kimoja. Alikuwa ananiambia maneno ya mtu yanaweza yakawa ni sababu ya kukurudisha nyuma.
Kabisa, kabisa.
Mwingine haendi kwa mganga wala nini, lakini anaweza akakaa akasema tu huyu naye kila siku anafanikiwa yeye, anafanikiwa kitu gani? Mimi natamani hata afeli hivyo vitu anavyovifanya. Si unaelewa? Tayari yale maneno yameshaumbika. Kwa sababu unaambiwa neno huumba.
Yameshaumbika na anatenda jambo. Maneno ni roho, maneno ni roho, Maria.
Kwa hiyo unakuta mambo yako yaende. Huyu naye anajifanya pendana na mume wake, watagombana tu.
Yeye watagombana tu.
And after few days kweli watu mnaanza kugombana, mitafaruku haiishi ndani ya nyumba na lakini unaweza ukaanza kumtafuta mchawi ni nani? Kumbe na wewe mwenyewe, kabla hata ya rafiki yako, wewe mwenyewe.
Rafiki yako.
Kwa nini kila kitu tunapenda kushare na marafiki? It's not bad. Lakini kama umeolewa ama umeoa, rafiki yako namba moja ambaye unatakiwa ushare naye each and everything bila kuhofia wala kuogopa chochote.
Aliyekuoa au Jamani, mweke aliyekuoa au uliomuoa ndio awe rafiki yako namba moja. Sasa hivi kweli Maria, hata wewe umeongea hiki kitu kiko wazi kabisa. Wewe umeshamuoa mtu ndio mnaishi naye pika pakua, lakini eti kila siku, oh, niko na rafiki yangu.
Mke wako, mume wako ndio anatakiwa kuwa rafiki yako.
Rafiki yako namba moja.
And apart kwamba anatakiwa kuwa rafiki yako, mimi binafsi, mtu wangu ndio mtu ambaye napiga naye umbea wa vitu vingi.
Umbea. Yaani umwambie umbea wote vizuri umhadisie, lakini umbea wa huyu unaenda kumwambia huyu ambaye hajui, atauloga ule umbea.
Ndio ambaye nashirikiana naye kuwasema watu.
Hivi unajua Maria, nao sometimes maneno yanatumika kwenda kurogwa. Yaani mtu anachukua yale maneno yale ndo anatumia kama kisa cha wewe, kwa sababu yeye anakuwa tayari ana habari. Ile habari ya ukweli watu wanajua, uchawi unaingizwa kwenye habari ya ukweli. Sasa usiruhusu, muamini Mungu kwenye ndoa yako, mpende aliyekuwa nawe, Mzuie rafiki kwenye maneno yenu. Rafiki abaki tu kwenye kunywa juisi na soda, Maria.
Basi inatosha. Yaani kuna kipindi msanii Vanessa Mdee aliongeaga akasema sawa, ni marafiki, ni ndugu, lakini baki kule, ni baki huku, tusalimiane kwa mbali. Hili gap la hapa katikati tuliache kama lilivyo, tusilijaze kwa kuambiana siri zetu, kwa sababu mwisho wa siku ndio zinapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Ndoa nyingi zinavunjika, tunasema marafiki ni chanzo, kwa sababu hiki kitu nakumbuka nisha kukisema hapa. Pengine mimi labda nimeolewa, rafiki zangu pia wameolewa. Tunapokutana as a crew lazima tunataka kuhadisiana mambo ya waume zetu. Huyu hadisie cha kwake, huyu hadisie cha kwake, huyu hadisie cha kwake, huyu hadisie cha kwake. Mimi sasa ukute ndo hohehahe. Mume wangu sio kwamba hatamani kunipa, anatamani kunipa, lakini hana.
Lakini hana.
Kwa hiyo
Ila pendo lipo.
ananipa kwa kiasi kile ambacho yeye anacho. Nikishaanza kukutana na maneno huku, nikaanza kuambiwa, wewe bwana wewe, sijui nini nini, wewe sijui unaelewa. Unaona mimi mume wangu ameniletea hiki, mume wangu ameniletea hiki, mume wangu ameniletea dhahabu, mume wangu ameniletea Ferrari. Naanza kujikuta na mimi nikifika nyumbani kama akili zangu ni mbili, namuona mume wangu kama mbuzi.
Zoba. Maana sisi Waafrika ndio tu mabingwa wa kuonana huyu zoba, na wanaona mwenzie zoba, unakuta yeye ndio zoba namba moja.
Tena wanawake wengine wanaenda mbali zaidi, anaanza kumwambia
Kwa sababu iko hivi Maria, unapomwona mwenzio hajatenda kwa nafasi yake, je, wewe umetenda nini? Yaani wewe umefanya nini yeye hadi umlaumu upande wake? Na hili liko wazi Maria, hata kwenye hivi masuala ya vibunda vingi yanapoingia kwenye ndani ya nyumba. Mimi nao ushahidi tu wa mtu kawekewa vibunda vingi na mume wake, lakini rafiki yake akamwambia, bwana, hivi vibunda bado vidogo, tusafiri twende Norway, kuna vibunda vingi.
Mkafanya nini?
Basi yule mtu akaweza kumshawishi yule rafiki mtu kwamba sasa kwa sababu hivi vibunda, sasa wewe nikushauri twende mahakamani, fungua kesi. Ukishafungua kesi hivi vibunda vitakuwa vyako, alafu tusafiri twende. Lakini wakaenda wakafungua kesi mahakamani, huku kule mahakama brrr, na mahakama ikaja kuleta shauri ikamwambia, bwana, utaweza kugawana vibunda na huyu kwa sababu mpo na kwenye ndoa, ili mgawane vibunda.
Lazima mpeane talaka.
Sasa kwa sababu nguvu ya rafiki ishaingia na kwamba tukienda na yule kuna vibunda, yule akasema sawa tu tugawane, toa talaka hakimu, toa talaka.
Kaenda kulilia talaka.
Talaka ikatoka. Lakini baadaye sasa vile vibunda vilivyokuja kugawana, kumbe yule mwingine ni kisalu, vile vibunda alikuwa hawezi kuzalisha. Kwa yule ambao rafiki mtu, kuna vibunda vyenyewe tena havionekani, vimeanza kuisha.
Kumbe
Wakaenda wakauza nyumba moja, wakauza ya pili, wakauza si viwanja, wakauza magari, magari 6 wameuza yote.
matokeo yake wakabaki.
Matokeo yake yule rafiki yake kakimbia kasafiri, huyu kabaki hapa mjini anahangaika, hana vibunda tena.
Ndio tunarudi pale pale. Kuna baadhi ya wanaume anakwambia kabisa, mimi sitaki mke wangu awe na marafiki.
Wa nini?
Yaani anakwambia kabisa mimi sitaki. Habari ya kuniambia sijui natoka na rafiki, natoka sijui ni shosti, naenda wapi sijui na shosti, hataki hayo
Tena shoga sasa hivi nikwambie shoga, watu wengi unajua maleo wanafikiriaga mfano mwanamke akiachika watu mfilisi kwenye pesa ni wanaume. Sio kweli.
marafiki.
Marafiki hata wa kike. Kwa sababu watu wengi wanaamini mwanamke kafilisika ana king'asti. Hamna. Mwanamke akiwa ana hela yake kwenye pochi muoga sana kuwapa wanaume. Watu wengi wanatakiwa wajue. Lakini wanawake wenzie ndio wanaweza kuchangia ile hela kuichezea. Kwanza kumuingiza kwenye biashara ambazo hazina vichwa wala miguu. Hizo nazo zipo Maria.
Lakini kitu kingine, wanaume pia muache kusimulia mambo ya wake zenu ya ndani kwa marafiki.
Hilo nalo kosa. Hilo kosa.
Mnawatamanisha, marafiki wanaanza kuwatongoza mashemeji zao. Wewe unaenda kusema mke wangu mimi anapika, mke wangu ananipikia, mke wangu.
Anapika, anamtamani mwana.
What next?
Yaani mapenzi sio ya kuhadisiwa, na mapenzi si tu mapenzi ya chumbani, mapenzi ni mapenzi yote, kupika, kuvaa. Yaani kuvaa mwanamke wako anaonekana tu amevaa, lakini sio mimi nimemnunulia ile nguo, unajua ile pale ni Woolworths 300,000 ile Maria. Watu wanaanza kuingia ndipo. Ndio maana ni jana niliongea matajiri wengi wakubwa mke wake huwezi kumjua.
Utazurura humo ndani na umuoni.
Wewe rafiki yangu mimi mke wako wangu wa nini wewe?
Umwambie nini? Yaani umshikie hadi mke wangu mkono, hairuhusiwi.
Yes, tumemaliza kuangalia yale ambayo yalikuwa tunayajadili hapa kwenye Dozi juu ya Dozi. Twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Tufahamishe.